Jeshi la polisi nchini Tanzania limetoa taarifa kwa umma juu ya mbinu 12 ambazo zitatumiwa na waandamanaji siku ya tarehe 9 Disemba mwaka huu 2025. Taarifa hiyo kwa umma ambapo inasema jeshi la polisi nchini Tanzania linaendelea kutekeleza majukumu yake ya misingi ya kulinda maisha ya watu na mali zao sambamba na kuhakikisha hali ya amani, utulivu na usalama unaendelea kuimarika nchini. Na mbinu hizo 12, ya kwanza inasema siku hiyo ya maandamano yasiyo na kikomo tarehe 9 Disemba 2025 wanaelekezana ambaye hajui kutumia silaha na hajapata mafunzo siku hiyo asishike silaha, awaachie waliopata mafunzo ya matumizi ya silaha, kwa maana rahisi watu hawa wanazo silaha za kutimiza lengo ambalo wamelikusudia. Na mbinu ya pili inasema kupitia mitandao na klabu mbalimbali za mitandaoni wanahamasishana ili kusiwe na shughuli yoyote itakayokuwa inaendelea. Vile vile mbinu ya tatu inasema pia wahakikishe wanaharibu na kuchoma moto minara yote ya mawasiliano ili nchi nzima ikose mawasiliano. Lakini pia kuna mbinu nyingine imeandikwa hapa inasema pia wamehamasishana kuwa tahakikisha wanafuata popote walipo watumishi wa serikali ili wawazuru. Mbinu nyingine imeandikwa wanahamasishana wahakikishe bandari ya Dar es Salaam haifanyi kazi kwani watafunga barabara zote za kuingia na kutoka bandarini. Na siku hiyo na kuendelea wanahamasishana wafunge barabara zote za kuingia na kutoka katika mipaka yote ili kuhakikisha hakuna atakayetoka na kuingia nchini. Na maandamano hayo yasiyo na kikomo maana yake wanataka bidhaa zisifike kwenye masoko halafu tutakula nini? Hiyo ni taarifa kutoka Jeshi la Polisi nchini Tanzania. Hivyo Jeshi la Polisi nchini Tanzania linaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kwa nafasi zao kuanzia ngazi za familia wawakatae watu kama hawa pamoja na wanaohamasisha, kwani malengo yao ni kuharibu taifa letu na kuturudisha kwenye machungu na madhara tuliyoyapata tarehe 29 mwezi wa 10 2025 na siku zinazofuata. Taifa letu linahitaji uponyaji kama jitihada za viongozi wetu wa taifa zinavyoendelea kufanyika hivi sasa, na hatuhitaji tena vurugu. Aidha, mwezi huu Disemba tunaelekea kwenye maandalizi ya sherehe za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Jeshi la polisi linawahimiza wananchi kuendelea na maandalizi mazuri yanayozingatia usalama wa maisha na mali zao. Watakaosafiri wahakikishe wanaacha waangalizi au walinzi katika makazi yao. Vile vile wazingatie sheria za usalama barabarani na kufuata ishara mbalimbali zilizopo katika barabara zetu ili kuepuka ajali. Jeshi la polisi linawahakikishia wananchi wote wapenda amani kuwa litaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kulinda maslahi ya taifa, maisha ya watu na mali zao. Vitahakikisha amani, utulivu na usalama uendelee kuimarika nchini. Imetolewa na msemaji wa Jeshi la Polisi, makao makuu ya polisi Dodoma nchini Tanzania.